Sasa furaha ya nini? Unajua ukishamwacha mwanamke unatakiwa unafuta na namba yake. Umeelewa? Lakini ex ukiwa na namba yake maana unakuja mwacha. Mimi unajua mpaka sasa hivi yani wewe ndio unanikumbusha kama nishai kushabikia Simba, lakini mimi tayari nishasahau kwa sababu maamuzi niliyofanya nilifanya maamuzi bila kushinikizwa na mtu. Labda yanaweza yakatokea kwa mtu yule ambaye amepewa pesa kwa ajili ya kuhamia kwenye timu. Lakini kama umeamua mwenyewe huwezi. Unajua kuna wakati, yes, kuna wakati unaweza ukaona kula ugali wako na mlenda unalizika kuliko pilau la jirani.
Hao wapo.
Kwa hiyo mimi nimeridhika, niko Yanga, wala sina mawazo ya Simba na sisikii uchungu wowote wala furaha yoyote. Yaani mimi Simba naona tu kama timu nyingine za kawaida kawaida, wala sina habari nayo.
Bana, leo usajili mpya wa Simba ambao umefanya dirisha dogo umewaka kweli kweli. Ni kama Simba wameanza kujipata. Umeutazama usajili mpya wa Simba?
Ukiangalia wachezaji wale kila mtu alikuwa anacheza binafsi binafsi, labda wakishaanza kukaa kitimu ndio naweza akazungumza kitu. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja alikuwa anachukua mpira anapiga chenga nyingi ananasa anasa, yani ndio nilichokiona leo. Yani sijaiona kama ile team work, yani kwamba mechi imechezwa uone kama kuna cooperation yote. Unaona kama ni timu ambayo wachezaji mmoja mmoja kila mmoja atakaonyeshe kipaji chake. Sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, lakini kwa maana ya sasa kuonyesha ule ubora bado ubora sijaona, labda kwa sababu labda ni maingizo mapya, lakini ukilinganisha na wachezaji wetu ambao wameingia wakina Okero, wakina Depu, unaona kabisa uwezo kufananisha na wachezaji hao, kwa sababu mchezaji anakupa kitu yani amekuja mpya lakini anacheza vizuri na anaisaidia timu. Lakini hao ukiangalia timu walikuwa waisaidii. Kipindi cha kwanza namna ambavyo walikuwa wanacheza ulikuwa unaona jamaa walikuwa wamefanya wameziba sana mianya, wakabahatika kupata zile goli mbili. Kipindi cha pili unaona jinsi walivyokucheza. Yaani KMC wote walikuwa wamebaki nyuma, lakini timu ya Simba imeshindwa kufungua ile safu ya ulinzi na wamefanya makosa mengi sana. KMC wenyewe walikuwa hawana muscles kwenye eneo la kumalizia, lakini kama wangekuwa wanacheza na timu ambayo ina makali, pengine matokeo yangekuwa vingine na pengine ingekuwa labda 2-2 au wangefungwa.
Nimepiga story na mashabiki wengi wa Simba, wanasema kwa performance hii ambao wachezaji wao wameionyesha, ni dhahiri kabisa wanawataka hata siku ya leo. Yani hata hivi ambavyo tunaongea, mkileta timu yenu wanawataka, yani wanawataka kweli kweli. Kwa namna ambavyo umeishuhudia performance ya Simba, unaona kweli wanaweza wakawa wapinzani wazuri kuelekea mchezo wa tarehe 1 wa dabi?
Ni kawaida ya Simba wanapokuwa wanapata goli au wanapokuwa wanapata ushindi, kwa mfano katika kipindi cha kwanza, wanaamini yale matatizo yao yamepungua. Kwa mfano ile game ambayo walitoa 2-2 na Angola. Yes. Na Esperance. Yeah. Yes. Mimi nilikuwa uwanjani. Kile kipindi cha kwanza wakati wamepata zile goli mbili walikuja wakanivuta wakawa wanashangilia na mimi wasemaje, Nabii Meja rudi timu yako pendwa, sasa nyumbani kumenoga. Lakini baada ya 2-2 wakagundua kwamba wana matatizo yao ya Mangungu na Mo. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia unaweza kusema labda kama wako vizuri. Lakini wakikutana na timu ambayo inaonyesha yale matatizo yao unaigundua ina shida, yani ina matatizo mengi. Mechi dhidi yetu ambayo inachezwa tarehe 1 mwezi wa 3 ni mechi ambayo ukiingilia kiundani kabisa, mashabiki kiundani kabisa wanaiogopa. Lakini kwa sababu ujue mwanaume hawezi kusema napigwa, anaweza kusema tunapigana. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba mazingira yao magumu, kwa sababu ukiacha kikosi cha ndani ambacho wanakitegemea kicheze, lakini huku nje kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi ambazo wenyewe wanapitia. Naamini kwamba hawatamani hiyo mechi ichezwe. Pengine unajua kuna baadhi ya mashabiki ni kwa sababu mbona imekuwa ghafla? Yaani hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 wao wanaona kama ni ghafla, kama wameshtukizwa. Yaani wanachukulia kama ni mshtuko fulani ameshtukizwa. Kwa hiyo sidhani kama wanapenda kukutana na Yanga hii ambayo ukiangalia maeneo yote imejitosheleza. Yaani sidhani kama wanatamani kukutana.
Bana Yanga, Chama alikuwa Yanga, lakini hajawaka kama ambavyo amerejea Simba amewaka. Unadhani pengine nini ambacho kwa kinamkwamisha Yanga, kwa sababu amekuja Simba anauwasha moto kweli kweli? Umemwona Chama lakini?
Chama hajawahi kuwa mchezaji mbaya, hajawahi kushuka kiwango sehemu zozote ambazo amehudumu. Alikuwa Simba, akaja Yanga, sasa hivi amerudi tena Simba. Hajawahi kuwa mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye ana uwezo sana. Lakini kwenye timu ya Simba kwa nini sasa hivi anawaka sana? Ni kwa sababu timu yenyewe imekosa muunganiko mzuri. Kwa hiyo yeye ndo anaonyesha hata kipindi ambacho yuko Simba kwanza, kwa sababu mipira yote, mashambulizi yote alikuwa anaanzia kwake. Kwa lazima muone Chama. Chama ni mchezaji ambaye anacheza free role. Yani anacheza bila kukabwa. Umeelewa? Anapewa mpira lazima aonyeshe makeke, lakini Chama ukimkaba akikutana na mechi ambayo ametaitiwa, Chama huwezi kumuona. Lakini kwa mfano kama leo ukiangalia alikuwa yuko free. Yuko free tu anacheza mwenyewe. Sasa hata kama wewe ukipewa nafasi ya kucheza mwenyewe mpira, ukicheza hapo unapiga pale, unakuja unapata hapa. Ni mchezaji ambaye hakabi, lakini ni mchezaji mzuri, hajawahi kushika kiwango Chama. Chama ni mchezaji mzuri.
Sawa, tumalize hapa. Calculator mmepiga sana, hesabu zinakuja zinakataa. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda hatua ya robo finali?
Nafasi ipo kwa sababu tunatakiwa tushinde magoli kuanzia 3 na linawezekana kwenye mpira. Hicho ni kitu ambacho sisi tunakiface sisi. Kwa hiyo naamini kutokana na maandalizi ambayo yamefanyika, benchi la ufundi, uongozi, naamini tunaweza kufanikiwa tukafuzu robo finali, wala hakuna shida.
Ikitokea Yanga hajafuzu robo finali, Meja?
Ikitokea wala sio shida, kwa sababu hata sio Yanga tu, kuna timu nyingine hata hii hatua ya 16 hazijafika. Kwa hiyo ni football tu, mpira una matokeo ya kikatili, wakati mwingine unaweza ukaona stahili kila kitu na kila kitu, lakini unakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo hata ikitokea hatujapata nafasi ya kufuzu bado sio dhambi, kwa sababu sisi tulipo hapa yale malengo ambayo klabu ilikuwa imeyaweka kwa maana ya group stage tushafika. Kwa hiyo mimi binafsi, uongozi wa Yanga, management pamoja na makocha na nini na wachezaji, siwadai chochote kwa sababu malengo yashatimia. Haya yalokuwa mbele yetu ni matamanio tu, kwamba tunatamani tuone timu yetu ikifuzu robo finali au kwenda mbele zaidi. Ikitokea kwamba tumeshinda huo mchezo na wale wenzetu wameshinda kule, mpaka tunaingia robo finali, hatujakata tamaa.
Kwa namna ambavyo unaongea inaonyesha wazi kwamba tayari mmeshajua nini ambacho kinaenda kutokea.
Nope, football nimekwambia ni mchezo wa kikatili sana. Unaweza ukaona kila kitu wakati mwingine alafu matokeo yasio upande wako. Kwa hiyo sisi tunachoendea ni mechi yetu ambayo tunaenda kuicheza New Amaan Complex. Naamini tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri ili tuweze kupata nafasi ya kuingia robo finali, kwa sababu mchezo huwezi ukautolea matokeo kabla hujachezwa. Lakini sisi tumejipanga vizuri na tuna uhitaji sana, na ndio maana ukiangalia kipindi chote kumekuta Yanga kuna utulivu, mazoezi yanaendelea kama kawaida, usikii migogoro, usikii nini, sababu watu wamejipanga kwa ajili ya kwenda kucheza hiyo mechi ya dhidi ya JS Kabylie.